Nayempigia simu bosi wangu ni kijana mmoja ambaye ametuburudisha sana kwa muda sasa hivi ndani ya Maskani 47.
Ndiyo.
Ni jamaa ambaye bwana, ikifika Thursday lazima toe ngoma kali sana bosi wangu.
Yani ana talent by the way.
Jana aliimba gani vile?
Jana aliimba nataka kuwa na wewe milele, ama ikuwa hiyo?
Yaani aliimba utanipenda.
Eh, Diamond.
Diamond.
After hapo sisi tukamwimbia Understanding
Ehe. E bwana, anaitwa Kijana Mpole wa Maroroi kutoka First Tome Avenue, Kanairo.
wa Maroroi. Ndiyo.
Bismillah. Kijana Mpole wa Maroroi,
Yes.
habari ya jioni.
Sawa sana Bili.
Uko maeneo gani ndugu yangu?
Iko hapa Maroroi, First Avenue.
Ulipea Bili nini? Kila time kijana Maroroi, kila time kijana Maroroi, kila time kijana Maroroi. Nini ulipatia Bili mia?
Yani sisi tuseme aje?
Mbona blush?
Si brush ile bado.
Hebu tupe moja kali mwanzo, tupe moja kali, tupe moja kali.
Ati uko wapi nikuone, niambie nikajue, angalau nikuone, roho yangu itulie.
Bro, unakuwaga ready, born ready. Mimi nakupendaga sana my G. Eh, bana.
Huu ni pillow strength ya mchizi huyu. Ala, jamaa Maroroi mazao unaniachaga hoi bro.
Unaachaga Bili hoi bintabani, kila ukiimba anaanguka chini.
Ai, ai. Kaka, unasema uko na hisi ya kusahau.
Kana kaka.
Tupe tufe.
Saiya!
Lete baba.
Lete baba.
Is 2024, time ya corona, time ya protest.
Ehe. Naam.
Madha alikuwa na shop tao. Sasa hiyo time ya maandamano shop yake ilivujaga, sasa kila kitu ikaenda.
Da.
Sasa ikabidi atarudi ocha huko Githunguri.
Naam.
So tulikuwaga huko Githunguri, tulikuwa tumefuga kuku za kienyeji, kuku 185.
Mhm.
Sasa aliporudi kukakaa tu kama wiki mbili, sijui ugonjwa ilitokaga from nowhere ikamaliza zile kuku zote, tukaokoa kuku 30 peke yake.
Da.
Da.
Sasa hiyo kitu sijaisahau juu tulirudi nyuma sana hiyo mwaka, shetani alitumulika sana hiyo 2024.
We.
So baada ya hawa kuku kufariki, mulifanya nini baada ya hapo?
Ehe.
Kozi ilikuwa ni gani?
Sasa ilibidi hadi madam amekuwa stranded sana shida. He, ile imefeli ya shop imeenda hivyo, ndio kuku nazo zile zilikuwa za kutegemea zimeenda hivyo. Sasa baadaye akaanza ukulima sasa hapa na pale, sasa ya kugo gedu iko hivyo tu Bili Mabaruk.
Noma sana ni. So she's speaking up.
Bana sasa kwa at so hiyo siwezi kusahau Bili Mabaruk.
Na Buda hakuwa around kunini.
Buda ashikani, achana na Buda.
Buda alifanya nini?
Ashikanishagi.
Ikifika Tuesday saa 10 na 20
Tuseme Buda.
sema Buda
Tutakukumbusha bro.
kabisa mwanangu. Alafu juu ni ka Friday na alafu tunamaliza show.
Hey.
Si tufunge na ka gospel at least.
Reta baba.
Gani?
Kati ya wafalme hakuna wa kulinganisha na wewe.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe.
Kiganjani umeniwa.
Anjani umenitoa kila siku mimi baki na wewe.
Sikumbuki ya zamani
Sikumbuki ya zamani naifanya
Fanya historia.
naifanya historia.
machozi yangu livuta ile heri ilikulia yule yule aliyevua mavazi
Yule yule yule
Yule akatembea na mati,
akajetewa na mate.
yule
yule alipiga mijeledi, ndo Yesu wangu.
ndo Yesu wangu. Basi shukurani kwako.
Shukurani zangu zikurudie,
Rangi zangu
Jameni.
umenitoa ni mbali sana.
Shukurani.
rangi zangu zikurudie.
Bwana Kijana Maroroi mwanangu, pewe sifa bwana. Mwambie mama pole, alafu hebu nipe namba yake nimpigie personal nimwambie pole.
S 07.
Bro, unaniamini?
Yaani unaamini Bili hivyo? Hata we kijana Maroroi for real
Wa! Bro! Mi mwenyewe sijiamini.
unaamini Bili mia? Yeye mwenyewe hajiamini.
Tena uko hapo tu ushapata stepfather, hata wewe peana namba.
Angalia, aulize Nick Kivuye.
Nigivuye naye. Asante bro.
Shukrani sana Baru.
I love kijana Maroroi.
E bwana, ukiipata mahali na hii
Njoo tukulipe, si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.